Karibu sana mtazamaji wa Mwananchi Digital, tuko hapa kwa ajili ya kuangalia kile ambacho kinaendelea katika mashindano ya CHAN, ikiwa ni msimu wa 8, ni msimu wa 3 kwa maana ya timu ya taifa Tanzania kushiriki mashindano haya, na imeweka rekodi, imefika hatua ya robo fainali ambapo leo hii na kibarua kizito kweli kweli kucheza dhidi ya timu ya taifa ya Morocco. Mimi naitwa Elia Solomon, nipo na Chaza Abel hapa kwa ajili ya kukupa tathmini kuhusiana na mechi hizi ambazo zitachezwa katika hatua ya robo fainali. Mechi ya mapema itakuwa ni kati ya Kenya maarufu kama Harambee Stars dhidi ya Madagascar, timu ambayo ilishika nafasi ya pili kwenye kundi B. Mechi nyingine ni kati ya timu ya taifa Tanzania maarufu kama Taifa Stars dhidi ya Morocco. Charles, tukianza na Kenya, robo fainali wakiongoza kundi, performance nzuri kwenye hatua hiyo dhidi ya Madagascar ambao tumewaona hapa, unafikiri inaweza kuwa mechi ya namna gani?
Kwanza badilisha kauli. Kenya hajawa na performance nzuri, ila wana matokeo mazuri. Unajua unaweza kuwa na matokeo mazuri lakini usiwe na performance nzuri. Sasa watu wengi wanaunganisha hilo kitu. Ukitazama Kenya walivyokuwa wanacheza, ni timu ambayo tunawapongeza wamepata matokeo mazuri. Lakini kwa maana ya performance, Kenya hawakuwa na performance nzuri kwa mtazamo wangu. Kwa sababu ukitazama ni mechi moja tu ambayo Kenya waliweza kutawala mchezo, mechi dhidi ya Zambia. Lakini mechi zote zilizobakia dhidi ya Angola, dhidi ya Morocco, dhidi ya DR Congo, zote performance ya wapinzani ilikuwa bora kuzidi wao. Na hizo mechi zote ukitazama golikipa wao alifanya kazi kubwa. Sasa kama unaruhusu golikipa anafikiwa kirahisi, maana yake hujacheza vizuri. Ila labda wakati mwingine ni bahati, tuna football bahati na nafasi yake. Kwa hiyo ukitazama namna ambavyo Madagascar walicheza katika mechi za kundi B, mimi naona ni mchezo mgumu sana kuliko watu wanavyofikiria. Na inawezekana Kenya akapata test ya robo finali. Kwa sababu kwanza Madagascar anaingia kama underdog, anaingia kama timu ambayo haipewi nafasi kubwa, lakini ukiangalia ni timu ambayo kwanza ina experience ya mashindano na ni timu ambayo haitegemei uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, inacheza kama unit moja. Kwa hiyo naona ni mchezo mgumu sana kwa Kenya.
Ukiangalia kwenye hatua ya makundi, Kenya kwenye mechi mbili tofauti walionyeshwa kadi nyekundu. Unawapa tahadhari kwa kiwango gani Chazi, nidhamu yao kimchezo na staili ya uchezaji wa Madagascar? Pengine matukio ya namna hii yanaweza kuwa shida.
Kitu ambacho naamini, yani kwa timu za taifa, level ya timu ya taifa, mchezaji anacheza timu level ya timu ya taifa, kuna baadhi ya vitu hahitaji kukumbushwa, na matukio yanayotokea ni ukumbusho tosha. Sasa ukiangalia kwa mfano kama Kenya, kupata hizo kadi mbili nyekundu katika mechi mbili tofauti dhidi ya Angola na Morocco, nadhani ni darasa tosha kwao kuelekea katika mchezo huu. Kwa hiyo hata nikisema niwakumbushe, yani huo ni wajibu wao kwa sababu tayari walishakutana na changamoto kama hiyo. Kwa hiyo nadhani wanafahamu nini cha kufanya ili kujilinda katika na kadi nyekundu.
Zipo taarifa kwamba baadhi ya mashabiki wa Kenya wamenunua tiketi na wamekuja Tanzania kwa ajili ya kushuhudia mechi hii ya robo fainali, hasa kutokana na idadi ya mashabiki kuwa ndogo kwa mujibu wa taratibu na CAF ilivyoagiza, kutokana na kukiukwa kwa baadhi ya mambo ya kiusalama katika mechi zilizopita, kiasi kwamba mashabiki ni 27,000 tu ambao wataruhusiwa kwa ajili ya kuangalia mechi hiyo. Sasa wengine sasa, kwa mujibu wa taarifa, wameamua kuja Tanzania, na huku TTB kwa maana ya bodi ya utalii Tanzania yenyewe inawaambia tinga Tanzania, tinga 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 tinga, tinga chani, tinga Tanzania, uje hapa kwa ajili ya kushuhudia vivutio vya utalii. Kwa hiyo majirani zetu Kenya, Uganda nao kama wataamua kuja na watu kutoka mataifa mbalimbali wana nafasi wakati wako hapa mbali na mbungi la robo fainali, basi kutembelea vivutio mbalimbali kwa ajili ya kuona ubora na uzuri wa Tanzania. Bila shaka Chazi, kwa mwaka huu pengine kuna sehemu ambayo umeenda kidogo kuosha macho,
Yaani sehemu za
kwa maana ya za utalii bwana.
mimi nimeenda sehemu nyingi shekhe. Na mimi vitu vyangu hivyo, yani sijawahi kuwa na mbambamba kwenye hilo. Mimi nikianza kuhesabia sehemu ambazo nimeenda mwaka huu, mimi nimeenda Lushoto, kuna vivutio kule, umeona bwana. Nimeenda Morogoro, hifadhini, kuna vivutio kule, umeona. Juzi tu hapa nimepita Tanga, Amboni pale Pangani. Kwa hiyo vitu vya kawaida hivyo, Bagamoyo, Kuwepo pale. Kwa hiyo na kwa nini usiende sehemu kama hizo? Kwa sababu ndo sehemu ambazo zina wakati mwingine unaenda kwa ajili ya kujifunza vitu, lakini pia hata ku refresh akili.
Tujikite sasa na mechi ya TTB kabisa Chazi. Tujikite na mechi sasa ya Stars dhidi ya Morocco. Kwa bahati nzuri tumeishuhudia mechi ya namna hii, lakini ikiwa katika kinyang'anyiro cha kufuzu kuwania nafasi ya kwenda kombe la dunia. Hii ni mechi tofauti. Morocco ukiangalia kikosi chao kilikuwa kimesheheni, wachezaji wengi wametoka Ulaya, lakini karibu kikosi chetu kwa asilimia kama 80 kile ambacho kicheza mechi ile ndicho ambacho kipo katika kwa ajili ya mechi hii. Kuna mechi ya namna gani?
Yeah, of course ni mechi ngumu, na ni mechi ngumu kwa sababu inazikutanisha timu mbili ambazo zote zina uimara mkubwa na udhaifu pia. Ukizungumzia uimara, timu zote zimekuwa ni zinapenda kutawala mchezo. Unajua watu wanaizungumzia Morocco kama ni timu ambayo inaonekana kwamba ni daraja la yani ni ya kwanza katika umiliki wa mchezo, lakini ukiangalia takwimu zinaonyesha Taifa Stars katika mechi zake nne za hatua ya makundi ya CHAN ni miongoni mwa, yani imefanya vizuri zaidi katika kumiliki mchezo kuzidi Morocco. Morocco wana asilimia 58.3 ya umiliki, wana asilimia 58.3 ya umiliki wa mchezo, wakati huo Taifa Stars ina umiliki wa asilimia 61. Huo ni wastani. Kwa hiyo unaweza kupata picha, lakini ukiangalia pia hata mabao ambazo zimefunga, Stars imefunga mabao 5, Morocco imefunga mabao 5. Lakini ukija kwenye takwimu za kuruhusu mabao, Stars imeruhusu bao moja na Morocco imeruhusu mabao mawili. Kwa hiyo unapoangalia hata hizo takwimu hakuna upishano mkubwa sana. So ndio maana nasema itakuwa ni mechi ngumu sana kwa sababu zinakutana timu ambazo kama zina mwelekeo wa kufanana katika mashindano haya. Kuanzia umiliki wa mchezo ni makocha wa timu zao na ni Tarik Sektioui wa Morocco pamoja na Hemed Morocco ni aina ya makocha ambao wanapenda timu yao zao ndio zidominate mchezo, zisitoe mwanya kwa wapinzani kumiliki kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo naona mchezo utakuwa ni mgumu kwa pande zote mbili, yani kila upande utakuwa ni mchezo mgumu na pengine tusishuhudie idadi kubwa ya mabao.
Kuna baadhi ya mechi tumeiona Stars hii ya chini ya mwalimu Morocco ikikaa nyuma, lakini kuna mechi ambayo imekuwa ikifunguka zaidi. Unadhani tukikaa nyuma tunaweza kufanikiwa kwa maana ya mpango kazi kama ambavyo ilikuwa kwa Kenya?
Kwa nini tusifanikiwe? Kwa sababu kama ukiangalia katika hizo mechi ambazo Stars ilikaa nyuma, imeonyesha hiyo resilience ya kuweza kutoruhusu wapinzani kufunga bao, na sio tu kutoruhusu kupata bao, lakini pia hata kulisogelea lango lao kirahisi. Kwa hiyo hii ni Taifa Stars kwanza niwapongeze kwa hilo, kwa sababu wameonyesha kwamba wanaweza wakacheza katika approach tofauti, kwa sababu ukija kuangalia kwa mfano kwenye kushambulia, pale inapoamua kushambulia ina score. Ni miongoni mwa timu chache katika hatua hii, hatua ya makundi ya mashindano ya CHAN ambayo imepata bao angalau kwenye kila mchezo. Mchezo mmoja tu ndio haikupata bao ambao ulikuwa ni wa mwisho. Lakini ukichukua wastani kugawanya ni inaenda almost goli moja moja kwenye kila mchezo. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mimi naona mambo ya mpango wa mechi yana nafasi kubwa kuamua hatima Stars.
Nguvu ya mashabiki kwa kwetu nyumbani, Chazi, una kipi cha kuongea?
Huwezi ukautenganisha mchezo wa mpira wa miguu na mashabiki, kwa sababu mashabiki ni mchezaji wa 12 tunasema, anapokuwepo uwanjani hormones za mchezaji na ile hamasa na zile kelele, anajiona yuko nyumbani, anajihisi ana deni ambazo wakati mwingine vinachochea mwili kupambana zaidi kwa ajili ya kuhakikisha timu inapata matokeo mazuri. Na ndio maana ukiangalia hata katika takwimu za kidunia leo hii za mchezo wa mpira wa miguu, timu nyingi ambazo zimeibuka na ushindi, yani timu za nyumbani ndio zinaongoza kupata ushindi kuliko timu za ugenini. Yani ukichukulia kwa mfano duniani kumechezwa mechi milioni 10, sasa kuamini kwamba mechi milioni 6 timu za ugenini ndio zipata matokeo. Yani ugenini panabakia kwa ugenini, kwa sababu nyumbani ndio hiyo home ya ni hamasa mashabiki wa uwanjani, wa nyumbani na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu mashabiki wanahitajika sana na kwa namba kubwa ili waisupport Taifa Stars, watuhamasishie vijana wetu tuweze kufanya vizuri.
Chazi, kwa kumalizia bwana, unafikiri matokeo yanaweza kawaje?
Sioni tofauti mkubwa wa mabao na ni mechi ambayo naamini inaweza pengine tukashuhudia ikaenda hata katika dakika za nyongeza.
Shukrani sana Chazi.
Asante sana.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, tumefikia nukta, lakini pia naona nafasi ya kutuwekea utabiri wako kwenye sehemu ya comment hapo. Tuambie nini ambacho nakiona kwenye mechi ya robo fainali. Tanzania itaweka historia kwa maana ya kutinga hatua ya nusu fainali ama la? Asante sana kwa niaba ambao mfanikisha kipindi hiki. Mimi naitwa Elia Solomon, mpaka wakati mwingine.